Wangu naitwa Ezekia Lebert, ni mkazi wa kijiji cha Senjele. Hii taarifa mimi kuipokea ilikuwa ni muda kama saa 10, niko kibandani, nilipigiwa simu na mzazi mwenzangu, nikamuuliza, wewe mbona ulikuwa huku, kuna tatizo gani? Nikamwambia baba, huku bwana mtoto ametendewa kitu ambacho sio chenyewe, ila mtu mwenyewe ameishamkamata. Nikamwambia haya. Nikamwambia basi kama amemkamata haina shida, tutasikilizia utaratibu unavyoenda. Mtoto alivyorudi wakamuuliza, akasema kweli wametuchukua na gari, wametupeleka, wameturudisha, wameenda kutupima, kaonekana ni kweli watoto wametendewa kitendo kibaya. Kwa hiyo ilipofika jioni, mimi nikafunga eneo ninalofanyia kazi, nikarudi nyumbani kumuuliza mzazi mwenzangu vizuri, akaambia shangazi yake kweli amekuja pale, amemwangalia, akasema na ni kweli. Nikamwambia lakini hata kama asingemkagua, sababu waliomchukua wako mikononi mwa serikali.
Alimkagua.
Mwanafunzi yoyote sio mwanetu, ni mtoto wa mwalimu. Kwa hiyo walichokifanya ni kizuri. Mtoto wangu ana miaka 6, anasoma shule ya msingi Senjele. Nimelipokea kwa uchungu mno, yaani limeniumiza, yaani hata mpaka saizi hapa hata kichwa changu hakiko sawa. Yaani limeniumiza pakubwa, yaani tuseme kwa jamii nzima tumeumia.
Jina naitwa Michael Katikiro, ni mfawidhi wa zahanati ya Senjele. Jana majira ya saa 4 nilimpokea mwalimu akiwa na wanafunzi wa kike watatu ambao kwa maelezo yake aliniambia kwamba wale watoto wamekuwa wakiwa suspect kujihusisha na mambo ya ngono katika mazungumzo yao. Kwa lengo kubwa la kuja kwa mwalimu alikuwa naomba jaribu tuwapime wale watoto kujua kama wanajihusisha na mambo ya ngono. Tuliwapokea na baada ya kuwapokea tulifuata taratibu za upimaji zote. Lakini kwa kuwa kituo chetu kipo mbali na kituo cha polisi na ilitakiwa iandikwe PF3 fomu ya polisi ile ya ripoti, tuliwashauri waende zahanati ya Mlowo, waende kituo cha polisi Mlowo kwanza. Kwa hiyo kule walipokwenda walifanyiwa watoto wale uchunguzi kwa kutumia PF3 katika zahanati ya Mlowo, na majibu yaliyotokea nadhani yapo polisi kule. Hayo ndio ya kwangu niliyopokea kuhusiana na tukio hilo. Baada ya kuwapima mpaka nifikia hatua ya kuwapa utaratibu wa kwenda kuchukua PF3, ilikuwa ni kwamba wale watoto wamejeruhiwa kingono.
Jeshi la Polisi linaendelea na msako dhidi ya wahalifu wa makosa mbalimbali ikiwemo makosa ya ukatili katika mkoa wetu wa Songwe. Hivi karibuni Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe limemkamata Bwana Oswald Andendekisye Mwanyabole. Yeye ana umri wa miaka 37, ni mkulima mkazi wa kijiji na kata ya Senjele iliyopo wilaya ya Mbozi mkoa huu wa Songwe. Habari kamili ni kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya jioni katika kituo cha polisi cha Mlowo wilaya ya Mbozi mkoa huu wa Songwe ilipokelewa taarifa ya vitendo vya ukatili kwa watoto watatu, na taarifa hiyo ilitokea shuleni ambapo walimu walipata habari kwamba watoto hao wamefanyia vitendo vya ukatili, basi wakawachukua wakapeleka zahanati, amini katika kituo cha afya cha Mlowo, na baadaye taarifa hizi zikafika kituo cha polisi Mlowo na hatua kuanza kuchukuliwa. Kwa hiyo watoto hao wamepelekwa kwenye kituo cha afya kwa ajili ya matibabu zaidi na uchunguzi, na imebainika kweli wamekuwa wakifanyiwa ukatili kwa muda mrefu. Mtuhumiwa amekamatwa na amehojiwa, na saa hizi hatua za kiupelelezi zinakamilika kusudi aweze kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria. Watoto ambao wamefanyiwa ukatili wana umri wa miaka mmoja ya miaka 5, mwingine ana miaka 6 na mwingine ana miaka 7, na tutaweza kutoa majina yao kutokana na aina ya ukatili ambao umefanyika na aina ya watu waliofanyiwa ukatili.